Zote zije zipite, tulete machine zote, tuzilete zote, tuzilete zote machine. Asante sana. And the work officially starts. God is developing his expressway. Asante sana, thank you very much, Excellency. Asante.
Wai ni hapa nyuma, hapa nyuma.
Asante, tusonge kidogo vile tulikubaliana hapa, tusonge kidogo, tupeane nafasi ya Mheshimiwa Rais aweze kusalimia wale wananchi wako hapa. Asante sana, karibu Mheshimiwa Rais.
Wenzetu, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane tu kwa amani. Asanteni sana,
Sema kitu baba, sema kitu.
asanteni jameni. Leo tuko hapa tukiwa tumekuja kuanzisha kirasmi barabara hii ambaye itatoka Mlolongo na itatembea mpaka James Gichuru, karibu tufike upande ya Kawangware. Tunaelewana? Hii barabara ya kwanza itahakikisha vijana wamepata kazi, na tumeambia wale ambao wanajenga barabara mbele ya watoe watu kutoka sehemu zingine, kwanza wahakikishe ya kwamba vijana wa Embakasi, wa Mlolongo, wa Mathare, wa Kibera ambao wako hapa ndio watakuwa wa kwanza kuandikwa. Si ni kweli? Si ni hivyo wenzangu? Pia itasaidia kuondoa msongamano wa magari katika hii barabara tukiendelea mbele. Tunaelewana? Ya tatu, itatusaidia kuhakikisha ya kwamba mji wetu mkuu wa Nairobi utakuwa unalingana pamoja na miji mikuu ya nchi hata zile zimeenda mbele yetu. Are we together, my friends? Na ndipo sisi tuwasema hiyo mimi niko hapa. Na ndipo mimi nasema ya kwamba wenzetu, Kenya hii ni yetu sisi wote. Tunaelewana? Hakuna mkubwa ama mdogo kushinda mwingine. Hakuna kabila ndogo au kubwa kushinda ingine. Sisi wote ni Wakenya, tupate heshima yetu na tupate maendeleo yale ambaye itasimamisha na kuimarisha maisha ya kila Mkenya pahali popote alipo.
Na wenzetu tunaona wanasiasa wanajaribu tu huko, unasikia watu wanagombana huko, wanapigana huko, wanapigana. Nawaambia tafadhalini, msitumiwe na wanasiasa kupigana nyinyi. Niliwaambia mwanasiasa akitaka kupiganisha watu ati ndio apate kura, mwambie peleka watoto yako, sisi wachana na sisi. Au mwasemaje jameni? Si ni hivyo wenzangu? Sisi hatutaki vita, tunataka maendeleo. Sisi tunataka kuboresha maisha ya wananchi. Sisi tunataka amani katika taifa letu. Na ndipo nikiwaambia hata mimi, hata kama nimeshindana na mtu, tulishindana na Raila, hatukushindana. Tulishindana. Hiyo ni kumaanisha yeye ni adui yangu? Si yeye ni Mkenya? Si yeye ni Mkenya? Kuna pahali pengine ataenda isipokuwa hii nchi ya Kenya? Sasa jamani, tunagombania nini? Kushindana ni sawa, lakini kuishi ni pamoja. Au tunaambiana namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na kuheshimiana, na kuheshimiana. Wazee kuheshimu vijana, nyinyi vijana kuheshimu wazee wenzetu, kuhakikisha ya kwamba tumeheshimu wakina mama wetu. Au ni namna gani? Wakina mama wetu ni Wakenya kama sisi. Mimi nahimiza kila saa, nyinyi vijana kama mnataka, sio kuenda na kukosea mwanamke heshima. Wewe enda utongoze pole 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 pole. Ukibahatika sawa, ukikosa tafuta mwingine. Au ni mwendaje? Na hiyo ndiyo njia ya kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Lakini sio kukosea Mkenya mwenzako heshima ati kwa sababu ni mwanamke. She has just as much rights as you. And we need to be equal in the way we move forward. Ni namna hiyo bro. Hivyo. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi kwa sababu kutoka hapa tunaenda pale kwa station, tunaenda kuanzisha barabara yetu. Hiyo sasa ni reli ambayo itakuwa inabeba abiria kutoka Nairobi kupeleka mpaka Naivasha. Mwisho wa mwaka huu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapa tena tukianzisha gari za moshi ambazo zitapeleka mizigo kutoka hapa kuelekea Naivasha. Wengine wanasema oh, ati sijui mnapeleka hii barabara, hii reli inaenda wapi? Hakuna kitu kibaya kama ujinga wa mtu ambaye fikira zake ni namna hii. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Mzungu alitoka Uingereza miaka zaidi ya 100 iliyopita na akakuja akajenga reli ambayo ilitoka Mombasa kwenda mpaka Kisumu, na watu wakasema ni mjinga. Akatumia hiyo reli kuchukua mali yetu yote kupeleka Uingereza. Tumeelewana? Sasa sisi wananchi huru tukisema tunajenga hii na ndio rasilimali ile ambaye bado iko, iwe ni ya kusaidia mwananchi wa kawaida wa Kenya, makosa iko wapi? Nakwambia mimi nimesema, wakusema ambao hawajui Kenya inaenda wapi waendelee, wakufanya kwa sababu wanajua Kenya inaenda wapi tufanye. So wakusema tuwaruhusu waseme, wakufanya sisi tufanye. Au ni namna gani? Hatuwezi kushindwa na wale wa mdomo. Wale wa mdomo, anyway, sitaki kutua matusi mtafanya vibaya. Lakini wakufanya tutafanya, na tutaonesha ya kwamba Vile Eliud Kipchoge alituonesha, alituonesha ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia Mkenya au binadamu kutenda kama fikira zako zinajua pahali unataka kwenda. Wale ambao kila saa kazi yao ni porojo, oh, mambo ni mabaya, mambo ni mabaya, mambo ni hii. Shauri yenu, endeleeni kuteta. Hakuna mtu ako na shida na nyinyi, mtete. Lakini sisi ambao tuko na amani na imani ya kwamba tunajua pahali tunataka Kenya iwe miaka 50 kutoka leo, tuachiwe tuendelee na kazi. Au vijana mwasemaje? Si ni hivyo? Vijana pendaneni. Usikuje uambiwe jirani yako ni Mkikuyu, ni Mkamba, ni Mkalenjin, ni Mjaluo, ni Mluhya. Wewe ni Mkenya. Mtu akija kujaribu kutumia kwa kabila lako, mwambie mimi ni Mkenya, nipatie dawa hospitali, nipatie barabara nitembee, nipatie kazi nifanye. Mimi sitaki hiyo porojo yako. Porojo yako peleka kwa nyumbani kwa watoto wako na bibi yako. Si ni hivyo? Twende pamoja wenzangu. Mnakubaliana na mimi tufanye kazi? Mnakubaliana na mimi tuwe na amani? Mnakubaliana na mimi tuwe na maendeleo na tuwe na umoja na tu reach out kwa watu wote? Na ndio tuwasema BBI. BBI sio ati wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi. Mimi sitaki kazi, nimechoka. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. Tuko pamoja? Na hiyo barabara najua na ndugu Raila tutafikisha pamoja na viongozi wote wa Jamhuri hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo msidanganywe jameni, msidanganywe, msidanganywe, mupende nchi yenu, mupende nchi yenu, mujipende nyinyi wenyewe, mujiheshimu nyinyi wenyewe. Na mimi sina shaka tutatoboa hii safari. Ni wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana. Thank you very much. Mimi napatia hawa wakija kuleta siasa ya uduni, mimi nitanyang'anya hii microphone. Warudi wafanye mambo yao baadaye. Mimi sitaki. Haya, Gavana Sonko ongea.
Haya. Haya, haya, haya. Nairobi eh! Nairobi eh! Uhuru eh! Uhuru eh! Haya, asanteni sana, mmesikia sisi ni kazi. Siasa mbaya maisha. Wacha tuheshimu rais. Kabla niendelee, ningependa kutambua ndugu yangu kutoka Machakos sababu ya wakati. Gavana kutoka Machakos, Gavana Mutua. Tuko na mbunge wa Embakasi South, Mheshimiwa Mawathe. Tuko na MCA Buya, pia tutampatia dakika moja aongee. Tuko na MCA wa Reuben, tuko na MCA wa Kware, tuko na MCA kwa Njenga, tuko na MCA ya Viwandani na tuko na MCA wa Pipeline. Lakini kwa sababu ya wakati, wache MCA hapa aongee na hakuna siasa, tafadhali tuongee maendeleo peke yake. Alafu mimi nitapeana message ya mwisho.
Wazalendo oye! Wazalendo Embakasi Kusini oye! Rais wa Taifa ya Jamhuri ya Kenya, tunakupenda. Mimi ni kijana wa ndugu yako mkubwa Raila Amolo Odinga, na mimi nakuhakikishia hapa kwetu tunasema all the way with Uhuru Muigai Kenyatta. Vile ulisema, mimi nakushukuru kama mbunge wa jimbo la Nairobi kutuletea spika yetu Beatrice Elachi, wewe na gavana wetu mpendwa. Tunakushukuru na Kwamba tafadhali tusaidie kupata suluhu katika bunge letu. Mara ya mwisho, Rais wa Taifa, naomba vile umesema tusaidie watu wetu kupata ajira. Ya mwisho, hapa kwetu Mukuru kuna jamaa anajaribu kubomoa kijiji. Tafadhali naomba Rais kutusaidia. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Mheshimiwa Mawathe, dakika moja. Mheshimiwa Jaguar, Mheshimiwa au mbunge wa Starehe.
Wana Embakasi hey! Wana Embakasi hey! Mheshimiwa Rais, tunakaribisha hapa kwako Embakasi South, jisikie ukiwa nyumbani. Tunashukuru sana kwa kuja kutufungulia barabara. Mheshimiwa, jambo la muhimu kabisa, Mheshimiwa Rais, jambo la muhimu kabisa, nataka kuomba tafadhali, hii construction inafanyika kuanzia hapa Embakasi South. Tafadhali tunaomba, tafadhali tupatie vijana wetu ajira, si ndio? Vijana ajira. Naomba pia kina mama wasaidiwe pia wapate ajira. Kwa hayo machache, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kutembelea. Asante sana Mheshimiwa.
Haya, Mheshimiwa Jaguar Starehe dakika moja, alafu Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Haya, Nairobi tusalimiane kwa mikono. Haya, Your Excellency President wetu, sisi tunakushukuru kwa ile kazi nzuri unafanya, na sisi tuko nyuma yako. Ile kitu unataka tufanye sisi tunafanya, na tunakupenda sana. Asante sana Your Excellency.
Haya, Mheshimiwa Tim Wanyonyi kutoka kule Westlands.
Haya, asante Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na vijana wetu oye! Sisi tunashukuru kwa ujenzi wa hii barabara ambayo itafungua Nairobi na itawezesha transport kuwa rahisi, na wale wasafiri wanapita Nairobi watajua Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Asanteni Rais, asante sana.
Haya, Mheshimiwa huyu rep ya Machakos dakika moja. Ama ni
Hamjamboni akina mama hai, akina mama hai. Kwanza tunataka kurudishia mtukufu Rais shukrani za dhati kwa sababu ya hii project ya barabara. Tuko na hakika tutapata maajira na tunataka kina mama wakuwe forefront na youth. Asanteni sana na Mheshimiwa Rais, thank you so much. We are with you. Asanteni.
Haya. Haya, kabla niongee, wacha nikaribishe ndugu yangu kutoka kule Machakos County, Governor Alfred Mutua.
Wakenya oye! Watu wa Embakasi hamjambo. Mheshimiwa Rais, tunakupa shukrani kwa sababu ya mradi huu. Sisi tukiwa kule, mradi unaanzia kule Mlolongo, tutaimarisha kwamba utakuwa sawa kabisa. Sisi tunakuomba tu tuimarishe ya kwamba mambo ya ufisadi tumeondoa katika mradi huu, alafu pia hii barabara ijengwe chap chap. Ikijengwa chap chap ndio sisi tuweze kuitumia pia kwa chap chap, tuweze kupata maendeleo, kwa sababu vijana wanataka pesa ndani ya mfuko. Asante na Mungu akubariki. Thank you, sir.
Haya, pia hapa tuko na Regina Ndambuki, lakini sasa yeye ni mfanyikazi wa serikali, si mwanasiasa. Haya, Mheshimiwa Rais, mimi nitachukua tu dakika moja kwa sababu niko na message rasmi Mheshimiwa Rais kutoka kwa wananchi wako wa Embakasi South hapa Nairobi. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ule mzee unamjua. Ule mzee alikuwa bodyguard ya baba yako, akisimama kando ya baba yako. Ile kazi hawa ndugu zetu kina Kiragu wanafanya leo, na ni chairman wa kijiji inaitwa Mukuru, ile MCA amesema inataka kubomolewa. Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe wakati ulikuwa Mukuru Januari 2015, wewe mwenyewe uliahidi ukapeana hiyo shamba kwa squatters kulingana na motion ambayo ilipitishwa bunge tarehe 23 mwezi wa 7 1997. Na nafikiri nitapatia bwana Mheshimiwa Rais, sababu ya presidential directive yako Tarehe 19 Januari, Bwana Kinyua, katibu wa mawaziri, aliandika barua reference namba yake OPCAS/26/1/3A, akamwandikia katibu marehemu Almari, akamwambia aheshimu hiyo presidential directive. Mheshimiwa Rais, kitu ningependa kusema, ile directive yako Bi Almari marehemu alianza kuitekeleza, lakini baada ya kifo chake bwenyenye mmoja alikuja na mastakabadhi za bandia, akasema ardhi ni yake, apewe hiyo ardhi. Mheshimiwa Rais, mahakama High Court ikamwawadi alipwa bilioni 6. Baadaye Disemba 2017 akarudi mahakamani High Court, akaongezewa pesa nyingine, ikasemekana alipwa 18 billion shamba ya umma. Mheshimiwa Rais, ningependa kusema hivi kupitia kwa Attorney General wako yule alienda Githu Muigai spirited fight kotini pamoja na sisi tulienda Court of Appeal, na Court of Appeal ikasema shamba ni ya umma. Na hiyo judgment, Mheshimiwa Rais, niko nazo zote hapa, sababu ya wakati nitaachia kinywa. Court of Appeal ikasema shamba ni ya umma, hakuna kulipwa 18 billion. Lakini Mheshimiwa Rais, kinyume na oda yako, hapa chini yale mateso tunayopitia ni mingi sana. Ma DC na ma CPD wakafanya mkutano pale Embakasi pamoja na Bwenyenye, wakatumia ile oda ya High Court wakaficha faili ya Court of Appeal. Mheshimiwa Rais, mabuldoza zikatayarishwa, Bwenyenye akaenda kadanganya High Court, akapewa order ya demolition. Mheshimiwa Rais, sisi tulisema hatutaki ufisadi ndani ya serikali yako na tuko nyuma yako. Mimi mwenyewe kama serikali ya kaunti, serikali ndogo, nilikimbia kotini na nikaambia mahakama kuwa Bwenyenye anadanganya, ameficha faili ya Court of Appeal, shamba ni ya umma. Tukakuja na ile order, tukaseta aside hiyo demolition order, Mheshimiwa Rais, na tukaserve Bwenyenye na ma-DC. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, ma-DC wanatisha wananchi. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, shamba ambao walipewa wananchi wanauziwa tena hiyo shamba. Kwa hivyo sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais, ile presidential directive yako ulipeana, tunataka iheshimiwe, wananchi wapate haki yao. Hiyo Embakasi South haina shule, Mheshimiwa Rais. Hatutaki tupate janga ile ilipatikana kule Dagoretti, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sababu leo ni siku yako ya maendeleo, si siku ya siasa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Ulipokuwa New York tulipata janga hapa Nairobi, msaada wako tukaupata. Tulipoteza watoto 8 na watu waache blame game, Mheshimiwa Rais. Hata kama education haikuwa devolved, Mheshimiwa Rais, ni mzuri kuongea ukweli. Hiyo haikuwa shida ya Wizara ya Education, sababu mijengo yote iko chini ya serikali ndogo ya county. Lakini Mheshimiwa Rais, ucartel ambao tunajaribu kudismantle pale Nairobi itafikia mahali Mheshimiwa Rais uingilie. Na mimi nafurahia Bwana Hinga na Bwana Macharia na Madam Farida Karoney, ile msimamo wameanza ya kuchukua department ya housing na planning kutoka kwa county government, mimi naunga mkono na niko nyuma yako. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Rais? Hatuwezi kuwa tunapoteza wananchi miaka twende miaka rudi. Nikiwa seneta watu walikufa sababu ya plan ambazo zinapeanwa kitapeli. Mheshimiwa Rais, pale Dagoretti Kuna development ambayo inaendelea ya siwa ambayo ilikuwa inafanywa na watu wa kaunti na Nairobi wote. Na sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais, kuna maafisa fulani wazembe ambao walilalia kazi zao, kwa sababu tuko na ofisi, Mheshimiwa Rais, za mashinani in the spirit ya ugatuzi ya ward admin, tuko na physical planner ya ward, tuko na sub county administrator ya ward ya sub county, Mheshimiwa Rais, tuko na enforcement officer, Mheshimiwa Rais, tuko na inspectorate officer, Mheshimiwa Rais. Hawa watu wangefanya kazi yao bila uzembe, Mheshimiwa Rais, watoto 8 wasingepoteza maisha yao. Lakini kwa sababu hawa ni watoto wa shule za maskini, hawa si watoto kutoka kule Muthaiga na Lavington, hakuna mtu amefuatilia hiyo kesi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nilichukua hatua nikasema hawa wazembe, na ndio ikuwe funzo kwa wafanyikazi wengine wa kaunti, ndio ikuwe funzo, Mheshimiwa Rais, tusipoteze maisha kwa sub county zingine na ward zingine. Tukasema kwanza wasimamishwe kazi, uchunguzi ufanywe. Lakini mimi nashangaa makatel wakaanza kufanya diversionary tactics kuleta vita kwa county, ndio hiyo cartel isikuwe dismantled. Mheshimiwa Rais, ya mwisho kwa ile vita tunapigana kwa kaunti ya mwisho namalizia, wewe mwenyewe ulikuja ukaleta planning na World Bank, planning ya bure ya World Bank kupitia na ile funding ya World Bank tulipewa. Wakora, Mheshimiwa Rais, niliposema nataka kufanya audit ya shule zote, mijengo yote, kwa sababu Mheshimiwa Rais, kama zoning policy, physical planning act inasema area fulani ijengwe ghorofa 6. Bwanyenye atakuja asema nataka ghorofa 30, anaganyia maofisa floor 2 za manyumba, kila flat inapeanwa bilioni 6, alafu watu wanaenda kufa, sheria inavunjwa. Mimi Mheshimiwa Rais nakuomba, kateli iliko kaunti ni kubwa zaidi, nahitaji msaada yako kuidismantle. Hata revenue, Mheshimiwa Rais, tumejaribu, pesa inaenda kwa bank, lakini bado makatelo wameganga. Tunaomba uingilie hiyo kazi, Mheshimiwa Rais. Vile ulifanya KRA ukapeleka wafisadi nyumbani, naomba msaada wako Nairobi, Mheshimiwa Rais. Kama ni revenue chukua huko national government, kama ni planning, Mheshimiwa Rais, ichukua pia ile national government. Kwa hiyo njia ukinisaidia, Mheshimiwa Rais, cartel zitazikwa kwa kaburi ya sahau, wananchi wapate maendeleo, vijana wapate kazi, mahospitali ziwe na madawa, mashule iweze kujengwa. Mheshimiwa Rais, tunakupenda na tuko nyuma yako. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Haya basi, Sonko Sonko na Sonko, asante. Twashukuru RC, hiyo mambo ya Mukuru uende we mwenyewe unipatie ripoti kwa watu.